Zile shina mashina fulani hivi yale mashina ya kuchimbia kitu, yani kuchimba kitu. Wewe ukifika kwenye msingi wa nyumba unajua kabisa huu msingi wa nyumba ya mjumbe wa serikali za mtaa, unajua kabisa chumba chake kiko maeneo haya. Yaani ninachokufundisha hicho, mnaua kabisa wote walioko ndani humo wanakufa. Mnachimbia pale, mnachimba kabisa, mhakikishe liingie hata tu upande wa kona tu, kona tu, sijui mnanielewa. Kwenye kikona tu likaingia urefu wa mkono, mkafukia, halafu mkachukua ile waya, nyaya ile ndefu ambayo mnajua ni nyaya hata futi 30, zile nyaya za njano na nyekundu mnazijua zile nyaya hazina bei, sijui 500 500 futi ndefu kabisa, unaweka kabisa hata mita 5 6 mbele. Mkisha ligusanisha lile liwaya, jumba linalipuka, mnavuruta waya lenu linachomoka pale lilipolipuka, mnakimbia na waya wenu, mnaenda kufanya tukio sehemu nyingine, au mnakaa mnatulia kwanza, show inatulia siku mbili tatu nne, taharuki imepita, mnavizia nyumba nyingine, mtaa mwingine. Oya, hilo bonge la bomu. Au mnavizia tu sehemu, kwa mfano kama kwa Mwijaku patamu sana pale kwa Mwijaku patamu, kwa sababu nyumba yake imeegemea ukuta fensi. Mnapiga ile fensi baruti kubababake, ile fensi inaenda na yani mtikisiko wa pale, ile gorofa lazima ishuke. Ni bonge la bomu, ni bonge, navyoambia ni bonge la bomu. Mtu wa mgodini ndo anaelewa hiyo show. Yaani lile yakiwaga yanalipuliwa mgodini kule, wananchi mnaambiwa tokeni kabisa, kaeni mbali. Sijui mnanielewa. Yaani hiyo wenye vitu wa mitaa, yani hata muende kuwaamsha hao
Tunakuelewa, tunakuelewa, tunakuelewa.
Tanzania kuna mtu kaomba urudie.
wenye vitu.
Kuna mtu kaomba urudie hapa chini, anaitwa Mr. Official, Mr. A Official, ameomba urudie. Rudia tu kaka.
Yani iko hivi, kuna mabomu yale ya mabaruti, yani mabomu tunayaita migodini vilipwizi. Siwezi kurudia huo mtego wa kweli, siwezi kurudia
Unasikia Tanzania?
Utakuwa ni mtego eh?
na achana naye, siwezi kurudia.
Achana nayo hiyo, tuendelee na nani?
Bomu la pili, bomu la pili,
Haya poa, imeshaisha hiyo. Kama hujasikia muulize jirani yako.
bomu la pili, bomu la pili siwezi kulitaja pia, nitavizia
Muulize jirani yake, ana jirani hapo.
bomu la pili pia siwezi kulielezea, tutaelezea kwa kuvizia tena, maana ameshaitana kuja kurekodi eh?
Unasikia Tanzania? Unasikia Tanzania?
Yes,
Tanzania, Tanzania.
Ila Tanzania kule kule nani kule kuna ana nani lake jopo lake nani ya C6 hiyo mambo kama hayo.
Kwa lile bomu
Kuna mmoja wa samaki wa nini mabomu ya samaki yupo huko ndani kule.
nawaambieni hivi, haya
Kwa
Unasikia Tanzania?
mambo tunatakiwa kukomboa nchi.
Unasikia Tanzania?
Naam,
Yaani lile bomu nilizungumzia ndio nakwambia mimi lile.
kwa kama unaogopa mtego hapa, ni bora ungeingia kule.
Yani hapa, yani mnasikia Garadi, sorry, unaongea sasa hivi mwaya, I'm sorry.
Naam.
Ndio maana tunawasisitiza kwamba kila mtu aingie Discord. Unaona vitu kama hivi wanakuambia rudia rudia, ili tu ajue ni kitu gani kinafanyika.
Eh, wanarekodi wana yeah.
Umeona? Lakini pale pale tunapojipangia muda, si unaona wote tukiingia Discord, tukikaa hapa tunapiga nondo, tunaangalia vitu, tunaongelea vitu vinavyofanyika, ila ukifika muda wa kupeana mbinu, Tanzania anakuwa na kundi lake, anaingia nalo chemba, watu 20, watu 30, anawaelekeza namna ya hicho kitu anachokiongea. Hakuna mtu wa kujua mnajadili kitu gani, na ndio maana Discord wameiwekea hadi VPN ili watu wengi wasiipate. Wameweka milolongo kibao ili iwe changamoto, kwa sababu wanajua ni kitu ambacho kitawafaidisha watu wengi. Kwa hiyo ndio maana hapa kuna umuhimu sana wa kuingia Discord ili yaani mkikutana kama hivi, kuna Martin, kuna Mtanzania, kuna Trump, kuna nani, kuna nani, wale wote ambao tunajua tunataka tuanze vita hii kwa nguvu, tunakutana pale, kama ni watu 30, kama ni 50, tunaelekezana, inatengenezwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hizi nafasi za wao wajinga wanaokuja kutukana tukana hapa hamna.
one love, one love, one love.
Tutaenda hata kama wanarekodi, waacheni warekodi. Mo 29 tuliongea vitu vya hatari sana hapa na walirekodi vizuri, mliona vilivyotambaa. Kitu kama kile tukukute kidole kina wino, kile ni kitu hatari sana nilikizungumza hapa hapa. Pia kuna muda nasemaga tuache watu wazungumze ili tuendelee kupata majasiri. Kuna muda natumiaga huo. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji watu majasiri. Kwa hiyo tukianza kuwawekea watu uoga, kuna muda mtu alikuwa na kitu cha kutoa anakuwa anaogopa. Sasa tunahitaji watu wengi mzungumze, ujasiri upatikane kwa watu wapya. Pia Discord ni pazuri sana pa kupangia hiyo mipango, kwa sababu hapa mimi ninatoa tu shule kidogo, lakini mipango ni nyumba gani kafanyiwe hivyo, ni nini kikafanyiwe hiko, ni wananchi wenyewe. Sisi ni waamri jeshi, sisi hatufanyi. Angalieni waliofanya huko Njombe, waliofanya Njombe sio sisi. Waliotuwakilisha Njombe ni wananchi ambao yawezekana wamesikia ile clip ya Trump. Aidha walikuwa na hasira. Kwa sisi tunachotakiwa kukifanya ni kufundisha, halafu sisi ni kutoa ujasiri wale walioko chini wakafanye. Sisi ni kama amri jeshi, sisi ni kama spika, sisi tuna jukumu la kuwapa watu ujasiri. Ndio maana mnaona mimi nayazungumza hapa. Nafanyeje? Nayazungumza hapa, nawapa watu ujasiri. Kipindi tunagonga gonga nondo live waga ipande. Tukija na vitu vya hatari vizito kama hivi, watu wanakuja kusikiliza. Watakuwepo wabaya, ndio tunajua, lakini ndio tutafanyeje sasa? Tufanyeje? Wao wametuua, sisi tunazungumza, hatujafanya bado, tunazungumza. Kiukweli tuendeleeni kuwa majasiri. Mimi ningeomba chochote kile TikTok zungumzeni, ila kasoro mipango kabisa ya ground kamba tuko sehemu fulani tunafanya kitu fulani, no. Ila mna elimu yeyote ile ilete hapa, usiogope. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Hiyo yote ni kwa sababu hatutaki kuinyong'onyesha TikTok. Hatutaki kuifanya TikTok iwe chini. Kwa sababu Discord ni sehemu sasa ya mipango. Oya ye, twende mtaa fulani. Oya ye, tunaingia Manzese. Oya ye, tunaingia wapi Magomeni. Oya ye, tunaingia hapa. Hiyo ni Discord. Lakini hapa mipango kwamba petroli, chukua petroli, lipua sijui nini, transformer, tunazungumza hapa. Watalinda matransformer yote nchi nzima. Wasimame kwenye matransformer. Kwa sababu haitakuwa na location, kila mtaa, kila sehemu ina transformer. Hiyo tayari nimeficha location, hawajui tunaanza na transformer ipi. Kwa hiyo tunataka vijana wawe majasiri, tunataka vijana waamue, tunataka tuseme kama anavyosema Trump, anaongea kitu kinatembea, sijui mnanielewa. Kwa hiyo Discord ni sehemu ya mipango, ila kama mtu ana elimu, ana cha kuzungumza, ana fundisho lolote, panda sema. Hatutaweza kuendelea kuogopa majitu yaliyotuulia ndugu zetu, tena yalitamka hadharani. Hatutakuwa wanyonge wa kupindukia kiasi hicho. Hiki ninachozungumza leo hapa, wakipita hapo Tanzania watapenda. Kumbe kuna bomu la kutengenezwa la kulipua. Kumbe kuna bomu la kutengeneza la kutupa na chupa linaenda kulipua. Kumbe kuna kitu fulani ukikifanya kinaenda kufanikiwa. Yule akienda kule sasa, yule mimi nakuwa kama speaker kwake, kama amri jeshi. Yaani ni kama nimempa amri kafanye. Yule akienda kule atakutana na wauni. Oya ye, wauni ye. Kuna mchongo huko hapa. Kuna hivi na hivi na hivi na hivi, mnaweza? Kuna msenge mmoja anaishi nyumba fulani, yule msenge yule mnoko, yule polisi, yule ndo anasababisha mwenetu labda akakamatwa, au yule ndo aliyetuulia mwanetu, au yule ndo anayetuchomesha huku mtaani, tunakamatwa kamatwa kisa tunavuta bangi, au bodaboda zetu zinakamatwa kamatwa kila siku. Huyu polisi mnoko, huyu tumchomekee, huyu tumpelekee babu. Sio, mnanielewa? Tayari hapo mshapata wanajeshi kadhaa.
Tayari hapo mshapata. Yaani akipita mmoja hapa akapata elimu akapata ujasiri, ana uwezo wa kwenda ground akakutana na washikaji wenzake wakafanya kitu. Alafu kimya. Wewe kauliwa mtu, polisi ameuliwa kule Njombe na ameuliwa na wananchi, umkamate yupi umwache yupi? Njombe nzima imeshiriki. Mwanajeshi ameuliwa jana na taarifa zilizotoka ni watu wasiojulikana. Leo ameitiwa mwizi mtu wa CCM. Mliokuwepo asubuhi mmesikia hilo. Mtu wa CCM alikuwa amevaa t-shirt la CCM anapita mtaani, wamemuitia mwizi. Hivi mnajua hata hiyo kama ni mbinu? Mnajua kama hiyo ni silaha? Mtu anapita na likitambi lake, amevaa shati la CCM au kofia, amejaa kitambi kina minyoni, sijui kitambi cha machips mayai, linapita tu limefurafura tu kama kibanda cha M-Pesa. Liitieni mwizi. Kama unaona beto, ukimchomeka beto watu watakuangalia, wengine wanaweza kukurekodi mwizi. Piga yoye kabisa, mwizi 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 mwizi, msingizie. Singizia kabisa mwizi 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 mwizi. Watu wakiwa wengi, mwizi apewagi muda wa kujieleza. Yaani mwizi mwizi, watu washafika, chukua jiwe, anzisha bonda bonda bonda. Hiyo itasaidia hata hizi umbo zinazobweka bweka hapa, zinazobweka bweka mitandaoni, hizo umbo zinazotumwa tumwa huko zinajifanya sijui waumini, zitaisha. Hakuna atakayeweza kutoa maisha yake kwa sababu ya Samia Suluhu Hassan. Sijui mnanielewa. Yaani tukitaka kukomboa hii nchi, mambo ya Yesu Kristo tuweke pembeni, mambo ya Mtume Muhammad tuweke pembeni, mambo ya tawile tawile ya kina manyaunyau tuweke pembeni. Tutoke na roho zetu zenye machungu na maumivu, tufanye vitu. Walipokuja kutuua walikuja na roho za unyama. Roho za Yesu Kristo waliweka pembeni, roho za Mtume Muhammad waliweka pembeni, roho za kila kitu waliweka pembeni, wakaja na roho za unyama. Kwa hiyo Watanzania mnaonisikiliza hapa, usikubali kumwacha polisi mtaani kwako anavuta hewa za bure wakati yeye amechukua hewa uhai wa ndugu yako. Usikubali. Ni mwiko kumwacha polisi mtaani kwako anapumua. Ni mwiko. Ni mwiko kumwacha mjumbe wa nyumba kumi mtaani kwako anapumua. Ni mwiko. Yaani ni mwiko kabisa kabisa. Mwiko kumwacha mwenyekiti wa mtaa anapumua. Ni mwiko kumwacha diwani aliyochaguliwa kwa damu za ndugu zetu anapumua. Ni mwiko kuacha hata majumba yao hayo. Tengenezeni hayo mabomu niliowafundisha. Ni mwiko. Chukueni petroli, chukueni, tafuteni zile chupa za konyagi zile, kuanzia zile zinazouzwa, chupa zile zinazouzwa 10,000 10,000 zile. Tafuteni zile chupa za kutosha. Hakikisha mtu mmoja unazo hata 10. Nunua petroli yako lita 5, rudi nyingia ndani, chukua viwembe, chukua chupa hata cha Serengeti au chupa hata cha Safari, kivunje vunje, dumbukiza mle vipande vipande vya chupa kwenye chupa cha konyagi. Chukua njiti za kiberiti, kiberiti kizima, dumbukiza kwenye hiyo chupa ya konyagi. Chukua tu msumari tudogo tudogo tule. Kuna tu msumari fulani hivi tutakugongelea nani? Au tuachane na uto. Kuna tumsumari fulani hivi tutakugongelea kwenye masingi board, sijui majipsum. Tudogo fulani hivi. Tweusi. Hatuna vichwa. Yaani vile vimsumari havina vichwa. Ni cheusi hivi, yani hakina kichwa. Tumbukiza mle. Chukua viwembe. Kama kuna una uwezo wa kununua, unaweza ukanunua hata maboksi 5 ya viwembe. Chukua boksi zima, kale ka boksi kale ka zima, kale ka boksi kana kuaga na viwembe sijui 5 sijui 10. Kata kata upande upande, vidumbukize vyote mle. Weka mle petroli. Funga vizuri na chupa cha konyagi. Bahati nzuri konyagi Ina mfuniko unaosili vizuri. Halafu unapotaka kulirusha, fanyeni test kabisa. Unapotaka kulirusha litikise. Zile njiti za kiberiti zile, bana. Zile njiti za kiberiti, misumari, mawembe, yale machupa yaliyoko ndani mle na petroli, tikisa vichanganyikane. Tikisa hata mara tatu au mara nne, pu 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 pu, pu, afu lirushe. Likipiga chini ni moto. Chupa kile kikienda kikule kikapiga chini kikapasuka. Oya maninja, oya masela. Kama kuna mtu yuko karibu, msumari ule unaporuka, ukikutana na jicho unaingia wote jichoni. Ukikutana na makende unaingia kwenye makende. Vile viwembe vikikutana na jicho vinatoboa. Yaani kiujumla hubaki salama. Na kama uko karibu na hilo bomu unalipuka mwili mzima na unawaka moto. Kama ni umelirusha hilo bomu kwenye gari, hilo gari linalipuka lote. Hilo bomu kama umelipiga kwenye transformer inalipuka. Hilo bomu kama umelipiga kwenye sheri inalipuka yote. Hilo bomu ukilirusha hata kwenye manyumba yenye madirisha ya vioo, likipiga linaingia ndani linapasukia humo, inalipuka nyumba nzima. Mnasubiri nini? Kazi kwenu wanangu wa Gen Z. Kazi kwenu. Hatutakubali kukaa kimya. Hatutakubali kulizika kabisa. Ndugu zetu damu zimemwagika, halafu aliyomwaga damu anaenda kukata keki ya ushindi. Hatutakubali. Hatutarudisha mapumbu nyuma. Hatutarudisha nyuma firigisi. Hatutarudisha nyuma videvu. Hatukubali hata kidogo. Hatutakubali. Hatukuzaliwa kuja duniani tuje tuuliwe hovyo hovyo, tutekwe hovyo hovyo, tupigwe miti hovyo hovyo, tunyamazishwe hovyo hovyo. Hii ardhi ni yetu sote. Hii ardhi ni yetu sote. Tutawaueni na sisi Mungu atatuua kwa muda wake atakaotaka. Tutawaueni, hamtaua ndugu zetu tukae kimya. Lazima tuwaue, lazima tuwang'ate shingo kwa mama make. Hatuachi kima. Tukikukosa wewe, mtoto wako ni halali yetu. Kuma mamake, tukikosa mtoto wako, mama yako ni halali yetu. Kuba babake, tukimkosa mama yako, ndugu yako yeyote yule wa damu ni halali yetu. Tunakuja, tutautumia usiku vizuri. Nasema hivi, tutautumia usiku vizuri. Na ole wako UVCCM upite mbele yetu umevaa nguo ya CCM, wewe ni mwizi kama wezi wengine. Utaitiwa mwizi, utaelezwa umeiba wapi simu. Yaani nitaweka hata simu mfukoni kwako, nitasema umeniibia simu kwa mama yake. Tutakuitia mwizi na nitasema huyu alishawahi kuniibia. Bahati nzuri leo nimemuona hapa. Huyu ni mwizi. Yaani hata kama kuna jiwe, yaani nikiona watu kama wanakusikiliza kuna jiwe pembeni, nitalianzisha. Piga la kichwa. Yaani hatutasubiri ujieleze. UVCCM tunakuja. UVCCM piteni na hizo mbariga zenu, mmevaa hayo manguo ya CCM. Tukukute barabarani umevaa nguo ya CCM. Tukukute barabarani unaendesha pikipiki ya CCM. Tukukute barabarani umevaa kofia ya CCM. Katazeni mama zenu asipitepite na vitenge vya CCM. Tutawala vichwa. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana kaka, asante sana. Nataka tu na mimi nikazie kidogo sehemu hiyo hiyo. Nataka tu na mimi nikazie sehemu hiyo hiyo. Ilianza kama maneno, ilianza kama utani. Trump akaongea mtandaoni mkaona ni utani. Sasa hayawi hayawi yamekuwa. Hayawi hayawi yamekuwa. Ile nyakati ambazo Tanzania wengi walikuwa wanasubiri zifike zile ambazo wataingia kupambana na wauaji Wao pia wakiwa wamewezeshwa kujilinda. Nyakati hizo zimefika sasa. Nyakati hizo zimefika. Wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kama ifike hatua ambayo na sisi tutapambana bila kuwa wanyonge. Unajua hamna kitu kibaya kama unapambana na mtu, wewe umeshika jiwe, yeye kashika risasi ya moto ya kulia tembo. Ilikuwa inazoofisha watu sana. Sasa wewe utashika AK47, mimi nitashika AK47, tuingie.
Tuna wasomi hapa, tuna maiti hapa, tutatembea na wewe barabara, tutakutraki, tutajua uko wapi, tutawasiliana na watu wa maeneo hayo, utafatwa huko huko. Mama mae, taka kutuzoea nyi wasenge, tuelewezeni nini mtuelewe, tuambieni nini mtuelewe. Nani ambaye akushuhudia mauaji kwenye hili taifa eh? Mnataka tuongee lugha gani ili mtuelewe? Mnataka tuwainamishe mikundu tuipulize ndo mtuelewe eh? Mpaka muinamishwe mikundu muipulize ndo mtuelewe?
Oya wanangu, tupige pale pale kwenye mshono. Hawa wajinga washazoea tunabishana kwa maneno kwa maneno. Sasa hivi tunahama kwenye maneno, tunaingia kwenye vitendo. Mbwa nyie, tutawaonyesha kazi. Na kama mnadhani tunatania, tulieni hapo hapo, Tulieni hapo hapo.
Na kama mnadhani tunatania, tulieni.
Kama mnadhani tuna masiara na nyie, tulieni hapo hapo, mtaona show.
Kama mnadhani tuna masiara,
Ukipanda hapa juzi mama Mike, Gerard Musa, sijui ni nani, sio Musa.
ukipanda hapa juu mama.
Nani ambaye kawasha mic? Afu ya. Nachokisema ni kwamba jamani, haya maamuzi ambayo tumeyafikia sasa hivi ni maamuzi ambayo Gen Z wote tumeyaridhia kwa moyo mmoja. Naona anawaumiza sana. Ukiona mpaka wanakuja wanashambulia live kama hivi, ndio walikuwa wanasherehekea kama tumeshanyamazisha hao. Tumewachonga, tumewagombanisha, sasa hivi hawana mbinu zozote. Hawana jipya. Sasa kinacholeta kwenye live zetu ni nini mpaka mje mtukane tukane kwenye live zetu? Tumegusa kwenye mshono eh? Sasa kwa taarifa yenu, tunachokiongea hapa hakitakuwa maneno peke yake. Tunaenda kukifanyia kazi, tutawanyosheni. Yaani nyie mbwa nyie na polisi wenu na maviongozi yenu mauaji hayo, tutawanyosheni. Tutaonyesha kama sisi ni vijana ambao tunachukua 70% ya watu wote kwenye hili taifa. Tutawaonyesheni. Tutamalizana kwenye mitaa huku huku, hatuendi msituni. Kama kwa akili zenu za kipumbavu na vitu tutaenda msituni, hatuendi msituni sisi. Mitaani huku huku tutawanyosheni huku huku. Tutakuwa na bomba mitaani huku huku, tunazichimbia, tunazificha mahali. Tutanyoshana mitaani huku huku. Wapumbavu, tutawamaliza, yani tutawamalizeni. Tunawajua nyinyi wapumbavu.
Ngoja niwaelekeze namna ya kutengeneza bomu la petroli.
Tulikuwa tunaona kwenye kampeni Ndio, tuelekeze kaka, tuelekeze kaka. Kitu cha muhimu sana hicho.
Samahani Martin,
Tuelekeze.
namna juzi nilielekeza hapa, sasa sijui kama watu walikuwa, unajua this time tulipofikia kuuliwa ndugu zetu kiasi kile, sisi pia hatutakiwi kukaa kimya. Hawa polisi wanaendelea kuvuta hewa bure ya Mwenyezi Mungu, wakati aliyetoa hiyo amri alikata keki ya ushindi huku akiwadanganya Watanzania kwamba ni birthday. Alikata keki ya ushindi ya kutulia ndugu zetu. Alikata keki ya ushindi ya kuona kwamba tumeshamhalalisha kuwa rais wa nchi yetu. Alikata keki ya ushindi ya kwamba amechukua mali zetu na hakuna chochote tutakachomfanya. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, hatukuzaliwa kuja duniani kuja kuteseka halafu wengine waenjoy. Hatukuzaliwa duniani kuja kuhangaika, wengine wako baa wanaruka majoka. Hatukuletwa Tanzania tuje tuipiganie Tanzania sisi wenyewe, wakati wauaji wapo wanatembea wanatamba. Hatukuzaa watoto, baba zetu na mama zetu hawakutuzaa sisi watoto wa kiume ili tuje tubadilishwe kuwa wanawake, tuanze kupigwa miti tukitekwa. Upumbavu, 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 it's over.
Sisi tuna nguvu, sisi ni wengi, na sisi ambao tunazungumza hapa, sisi ndo amri jeshi, watendaji kazi ni wananchi wenyewe. Sisi ndo amri jeshi, tuna jukumu kubwa la kumotivate, tuna jukumu kubwa la kufundisha, tuna jukumu kubwa la kuwapa hasira wananchi. Nitakachowaambia, andaeni mabomu ya petroli, vizieni matransforma yale yalipuliwe, vizieni yale manguzo ya kusafirisha umeme mkoa twa mkoa yanaitwa umeme mkubwa ule grid ya taifa. Zile nguzo zishushwe, choma kabisa, pika pale na lipira lako liwashe linguzo yakishuka mawili yale, umeme karibia mikoa miwili hautakuwepo. Hilo ndo jambo tulilokuwa nalo sasa hivi. Kuna kazi za kufanya bila hata na
Malori ya mafuta haya kaka, malori ya mafuta, malori ya mafuta yale piga, yani ukilipuka lile ni kama bomu.
yes. Huyu anasema Tanzania usiwadharau wanawake, umetukosea kutoa mfano wa wanawake ndio wapigwa miti. Please, naomba lazi. Sasa nyinyi mliwekewa hicho kiungo ili kifanyiwe kazi. Sisi tulipewa shimo moja kwa ajili ya kutoa takataka tu mwilini. Sisi hatukupewa mashimo mawili yatumike kwa huo upuuzi wanaoyafanya UVCCM na CCM wenyewe. Kwa hiyo labda umeninukuu vibaya. Imagine tunazaa watoto wa kiume, anakuwa ana malinda yake yaliyokamilika, Mafwele anakuja na mteka, anaenda kumpiga miti. Hilo ndo nililolilenga mimi. Mnajua Mfuli Polepole anafanywa nini huko? Huko Polepole usikuta anapigwa miti. Mwandambo alichukuliwa akaenda huko akarudi anaanza kulimbua. Hicho ukijui dadangu. Mwandambo amechukuliwa akiwa mwenzetu kabisa, anaongea maneno yaliyonyooka. Ameenda huko wamemchangamsha, hatujui sijui wamepapapasa huko nyuma, wamevuta ushuzi huko nyuma, hatujui kama wamemsugua kinyesi. Mwandambo amerudi akaanza kuzungumza tabia zake nazoona, anazungumza siku hizi kama analimbua. Hilo ni tatizo. Vituo vya polisi vinanuka mihalisho, vinanuka uhalisho, vijana wanafirwa, kuna mauhalisho ya kutosha huko, wanadeki kila siku. Vituo vya polisi vimebadilishwa kuwa kama vile machinjio, ni yananuka mavi ya watoto wa Kitanzania. Ni vituo vya polisi vinanuka mavi ya vifiro. Tunachozungumza hapa sio kwamba ni jokes, sio kwamba ni kituko, ni vitu wanavyofanyiwa watoto wa Kitanzania wanaopambania taifa lao, wanaopaza sauti kwa ajili ya taifa lao, wanafanyiwa vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo dada yangu, kama ulinunukuu vibaya, nahisi mpaka hapo umeshanielewa. Tuendeleeni ndugu zangu, huu muda tulionao ni wa taharuki, wa matendo mazito. Wewe ukikutana na transformer ipige bomu la petroli ilipuke, watu wakose umeme, watu watege sikio kusikiliza Watanzania Gen Z tunataka nini. Ukikutana na baa unajua hii baa mmiliki wake ni CCM kindakindaki, lipua lipua, piga pale nani nani, yafe hata malevi mawili, sio shida zetu. Unalewaje kwenye kipindi kigumu kama hichi? Niwaambie kitu, tukiweza kuyalipua mabaa tutaparalaizi sehemu kubwa upande wa starehe. Nawaambieni ushindi utakuwa warudieni nyinyi wa Tanzania ni mkubwa kupita maelezo. Narudia, tukiweza kutembea na haya mabaa tukayalipua hata mawili matatu, hakuna baa itakayokuwa inafanya kazi kuanzia saa 1 Jioni na kuendelea, mtapata ushindi mlangoni mwenu, mtaparalyze upande wa biashara. Makampuni yote makina Serengeti yanayomlipa Diamond, sijui makampuni gani yote ya vinywaji na mapombe ya gharama hayatafanya kazi nchini Tanzania. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa, piga nondo. Tunakuelewa vizuri, piga nondo. Shusha nondo.
Yes. Chukua petroli, chukua chupa za konyagi zile zenye mfuniko, hakikisha iwe na mfuniko.
Tanzania, samani kidogo. Tanzania.
Yes.
Eti jinsi ya kupata mabomu ya samaki ya tunapataje pataje yale? Tunahitaji sana pia yale.
Leo dili na wavuvi, sio ya samaki tu, kuna mabomu ya kupasua miamba, kuna yale mabomu tena, hayo ndo tuyatumia. Kumbe mamake, nimekumbuka, nimekaa sana migodini
wote. Kwa hiyo hiki kitu, hawa ni watu wale wale, na namna ya kuwapata sifa zao sio na nini. Nakagakaga sana mawilayani humu, naangaliaga wakati wanatangaza hizi mambo ya kujiunga JKT. Bwana, huwezi kuchukuliwa kama babako na mamako sio CCM hivi. Kwa hiyo kuna vitu vimebadilishwa, kwa ndani vinasomeka vingine, kwa nje vinasomeka vingine. Sasa CCM ujanja wao walichofanya, wamefanikiwa kutubadilishia hivi hizi taasisi. Kwa hiyo hili jeshi ni la CCM, lakini huku nje unaambiwa jeshi la wananchi. Sijui mmeelewa. Lakini ukija kuna uhalisia uoni kabisa kwamba wananchi wananufaikaje na jeshi lao. Hawalindwi, wakienda kwenye kulalamika labda umeibiwa, unaenda kule alabi unaambiwa utoe 5,000. Unamtafuta mtuhumiwa ili akakamatwa mtuhumiwa wako lazima utoe 15,000. Sasa wewe kama mwananchi, ili jeshi linakunufaisha nini? Lakini inapotokea maslahi ya kumlinda kiongozi kwa gharama yoyote, mwanajeshi anatoka na wewe raia anakuua na fresh tu, na kinakuwa kama hakijatokea kitu. Kwa hiyo sisi sasa hivi lazima tutangaze uadui na hawa, yani bila kujificha, yani tutangaze uadui ule wa wazi wazi. Mimi nimefurahi sana sehemu zote za nilikuwa Dodoma juzi, polisi wakiomba lift sasa hivi hawapewi na bodaboda. Akisimamisha anaonyeshwa dole tu, alafu chuma hiyo inaamka inatembea na ukali. Umeona tulikofikia sasa hivi? Angalia, inapotokea askari kafa au kiongozi yote kafa, wananchi wanashangilia, wanaenjoy yani kusikia iko kitu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wananchi wako tayari kwa uasi, lakini njia ipi sasa tutatumia? Ndio lazima tutafute hapa namna ya kuanza matukio. Wanangu, niko mtaani hapa, sio sehemu nzuri sana ya kuzungumza ya mambo, lakini tuendelee na action tena, sio tena mambo ya nani bla bla tena. Huo muda ushaisha wazee. Ndio maana wajinga kama hao wanakuja wanatuziaki hapa. Huyu msenge alivyoingia, mimi niko chini hapa, mnatukana naye, mimi kolomelo lilikuwa linavimba, yani mpaka nilikuwa najishangaa. Yani nilikuwa kama nyoka, yani yule Moma, mnamjua Moma? Yani nilikuwa oya tuendelee basi hapo jamani. Nashuka kidogo hapa, nataka nitoke na saini natoka hapa, tutarudi baadaye hapo inshallah.
Shuka kasugue pumbu kumala mamako na nyinyi nyote mlaaniwe na walaani kwa mara ya
Ulaniwe na kizazi chako.
Yani kuna mtu yani I say
Martin, Martin,
huyo mjinga ameomba.
Mimi kwani mimi sikukwambieni kwamba simpandishe.
DJ DJD uko wapi DJD?
DJ mpaka amempisha. Mpaka DJ kampisha yani.
Dawa tayari ishawaingia.
Jamani leo.
Hiyo ni dawa tayari imesha.
Jamani, mimi nimeambia kwamba mwacheni huyo mtu ajulikane, atoe taarifa huko chini. Nyie mnamnani kweli?
Yaani hizi hasira hasira hizi zote mmalizieni One Love.
Dawa tayari imekwisha
Yaani One Love akirudi hizi hasira zote mmalizieni yeye. Kwa sababu ni upumbavu.
DJD umeshuka bila kumwambia Martin, unaona sasa?
Ameniambia hata mimi nimpishe apande hapo juu aongee kama taarifa ya muhimu.
Nimesubiri apande. Nimeachia space apande hapa aongee hiyo taarifa kwa sababu Alisema si Katoro kuna kijana amefariki, kumbe ni yeye mwenyewe fala kweli.
Umeona
Mpandisheni Tanzania. We Martin, mpandisheni Tanzania aje kupiga nondo hapa bwana.
Jamani, hapana.
Mungu wa majamaa.
Tanzania hawezi kupandishwa na
Hizi nondo za leo zimewaumiza hizi.
Ngoja Martin mimi nimpishe, ngoja Martin, ngoja mimi nimpishe Tanzania.
Basi screenshot ukishuka Haina shida. Sema sasa, Sema sasa Tanzania ana private mpaka One Love ampandishe mwenyewe.
Ngoja nishuke mimi ngoja nimpishe.
Akaunti yake ni private.
Hata mimi akaunti yangu ni private, anaweza kupanda. Panda Tanzania.
Okay, basi.
Hata ya kwangu private.
Okay.
Panda wewe Tanzania bwana. Ah. Panda Tanzania.
Oya jamani, turudi kwenye nondo. Turudi kwenye nondo. Nyewe visisi ambao mmejaa hapa. Huu ujumbe uwafikie. Huu ujumbe uwafikie. Sasa hivi hatutakuwa wanyonge tena. Yaani huo ndio uamuzi wetu sasa hivi. Hatutakuwa wanyonge tena. Tumeamua kuvua ngozi ya kondoo. Tumevaa ngozi ya chui. Tumeamua kufunga mikanda, tunaingia vitani. Tutawamaliza, tutawachinja. Yaani jamani, si mnaona tunatania? Tulieni, tulieni, yani tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo. Sasa hivi tumeamua ni nyie na familia zenu. Hatuna yani, hatuangalii una mtoto wa miaka 2, mwaka mmoja, hatutaangalia.